Jukwaa la Washereheshaji nchini TMF wamesema wapo tayari kuanza kulipa kodi kwa kazi wanayoifanya, huku wakiomba kukutana na mamlaka zinazohusika na masuala ya kodi ili kupata utaratibu mzuri utakaowawezesha kushiriki moja kwa moja katika ujenzi wa taifa. Washereheshaji wamesema hayo mkoani hapa kwenye mkutano mkuu wa kwanza wa jukwaa hilo uliowakutanisha washereheshaji kutoka mikoa 16 ya Tanzania bara kwa lengo la kujadili katiba na kuchagua viongozi wapya wa jukwaa hilo. Kwa upande wake, mstahiki meya wa manispaa ya Morogoro Paskali Kihanga amewataka kudumisha umoja wao, huku afisa utamaduni wa mkoa wa Morogoro Grace Njau akiwasihi kufanya mazoezi ya viungo ili kulinda na kuimarisha afya zao.
Yako. Ukikwama unakwama jumla, lakini mkiwa kama timu moja, ukikwama utamwendea mwenzio. Kwa hiyo makundi haya yana umuhimu, lakini pia yana umuhimu hata kwenye taifa letu, kwamba kwa mfano tunapozungumzia serikali inafanya nini, hawa kama ulivyosikia pale wanasema wanaiunga mkono kwa 100% serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wanaona wanachofanya na watakuwa wanaendelea kuisemea. Maana kuna wengine wako vijijini, wengine wako mijini hawaelewi, lakini ukiwa na watu wanaoelewa kama hawa wataizungumza serikali kulingana na hali halisi ya serikali ilivyo kwa wakati huo.
Umoja ni kitu kizuri katika makundi yoyote yale ya watu, na watu wanapokuwa na umoja, ina maana wanakuwa na upendo katikati yao na wanaweza wakafanya shughuli zote za maendeleo. Kwa hiyo hata kwa ndugu zetu hawa Jukwaa la MC Tanzania, jambo ambalo waliamua kufanya kwa sasa hivi ni jambo zuri sana. La kwanza kuchagua uongozi ambao utawaongoza, lakini cha pili kufanya marekebisho ya katiba na waweze kuisajili. Na tunasisitiza tu wasiandae katiba wakaishia hapo, bali waandae katiba na kuisajili ili waweze kupata haki za vyama kama vyama vingine. Mazoezi, michezo na utamaduni ni vitu vinavyoenda pamoja. Ili uwe mtamaduni ni lazima uwe pia unafanya vizuri katika michezo. Kwa hiyo hata ndugu zetu ma MC tunawasisitiza wafanye mazoezi ili kuwa na afya bora. Wanategemea sana sauti kwa ajili ya kufanya shughuli, na sauti ni pumzi. Kwa hiyo bila pumzi huwezi kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo washiriki michezo, kuna mazoezi ya kila Jumamosi ya pili ya mwezi ambayo ni agizo la makamu wa rais. Kwa hiyo watekeleze, wafanye mazoezi ili kutengeneza pumzi na afya ili waweze kufanya kazi zao vizuri.
Mwenyekiti wa jukwaa hilo Natalis Natalisi amebainisha mikakati walionayo kuhakikisha wanasaidia serikali kuhamasisha uzalendo, amani na mshikamano pamoja na kushiriki kikamilifu katika ujenzi wa taifa lenye uchumi wa kati.
Tumekuja hapa leo ili kufanya uchaguzi wetu wa kwanza kabisa wa Jukwaa la MC Tanzania, lakini pia kutengeneza katiba ambayo itatuongoza katika utendaji wetu na misingi ambayo tutajiwekea ili kuweza kusonga mbele katika mambo kadha wa kadha ambayo tumeyadhamiria kama Jukwaa la MC Tanzania. Lengo letu kubwa kama MC, unajua hii ni tasnia ambayo imeenea Tanzania nzima. Ni tasnia ambayo ni chanzo cha ajira kwa watu wengi sana, lakini pia kwa kutumia nguvu yetu tuna uwezo kabisa wa kusaidia kutimiza malengo mbalimbali ya serikali, kama vile kulipa kodi ambayo itatufanya tushiriki katika kuchangia maendeleo ya nchi. Lakini kubwa zaidi kwetu sisi kama wanatasnia tunaungana. Leo hii MC hana eneo moja la kufanyia kazi. MC wa Morogoro anaweza kaenda Mwanza, MC wa Mwanza akaenda Arusha, akaenda Shinyanga, akaenda Dar es Salaam, akaenda pengine sehemu nyingine. Hana sababu ya kusafiri na muziki, hana sababu ya kusafiri na kila kitu, anawakuta wenyeji wake kule. Kwa hiyo umoja wetu, lengo la kwanza ni kutengeneza network miongoni mwetu ili tuweze kuwa na mahusiano katika nchi nzima. Wa Mwanza asipate shida akija Morogoro, wa Morogoro asipate shida akienda Mwanza na sehemu nyingine hali kadhalika. Lakini kama wanajamii tunakumbwa na matatizo mbalimbali ya kijamii. Hivyo basi tuweze kusaidiana kutatua matatizo yetu ya kijamii, iwe ni ya kiuchumi, iwe ni maradhi na matatizo mengine mbalimbali. Lakini mwisho wa siku tasnia hii inakuwa na dunia sasa hivi ni kama kijiji. Kwa tunatakiwa kila siku tujiupdate, tujifunze mambo mbalimbali.
Naitwa MC Zawadi Mgongolwa. Kusema kweli malengo yetu ya tunataka tutambulike na serikali, na kwa kuwa tunaunga juhudi za Mheshimiwa Rais Mheshimiwa John Pombe Magufuli, juhudi zake tunaziona, basi na sisi tunatamani tutambulike. Tunafanya shughuli mbalimbali, tunafanya shughuli za kiserikali, za kichama, za kijamii.
Na zote tunaomba sekta hii ya uneni itambulike kama sekta muhimu na watutumie kwenye sehemu mbalimbali, kwa sababu sisi ni washereheshaji, lakini pia ni waelimishaji, lakini pia ni wahamasishaji, lakini pia ni watoa elimu ya mahali popote na mambo mbalimbali.